Naomba unisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Niliona maono.
I have seen the visions.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza,
The first,
roho iliyotumwa kutoka kuzimu
the spirit that was sent from hell, that was called corona,
inayoitwa corona, ambayo nyinyi mmeona kama corona,
and you've seen it that is a disease.
imefungwa.
It has been closed. Amen. Hallelujah.
Nimemuona ametiwa cheni, na ametiwa cheni kwa sababu ya shtaka la watakatifu, kwa sababu watakatifu
I see this was changed because the saints, they have prayed
waliomba na walikataa. Baada ya kukataa, walitoa mashtaka,
after they have refused, they have given the case.
na kama unavyojua,
And as you know,
mtakatifu ndiye sababu ya dunia kuwepo mpaka sasa.
the saint
Ingekuwa sio mtakatifu, basi dunia isingekuwepo, kwa sababu hii dunia imejawa na machukizo ya kila namna.
if it was not for the saint, because this world, it is full of sadness of everything.
Kama si kanisa, dunia isingekuwepo.
If it's not for church,
Na kwa moyo wa dhati kabisa ninamshukuru Mungu kwa rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye kwa sehemu amefunuliwa hichi na kuitambua thamani ya kanisa kwenye nchi ya Tanzania.
and for the really truly heart, I thank God for our President John Pombe that has for part he has been revealed has no the
May God bless you so much. Kanisa ina thamani kubwa sana sana, na ndiyo iliyobeba uhai wa nchi yoyote.
Church has a great
Nchi isiyokuwa na kanisa imekufa, haipo. Kwa hiyo taifa lolote ambalo limepokea neno la Mungu,
that has received the word of God,
hilo ni taifa lenye neema, hilo ni taifa lenye nguvu, hilo ni taifa mahiri, hilo ni taifa lenye kutegemewa, hilo ni taifa lenye kukimbiliwa, hilo ni taifa lenye kukimbiliwa na wengi, hilo ni taifa la kipekee sana. Kwa mara ya kwanza nimeiona uzuri wa nchi ya Tanzania na nimeiona historia ambayo haitakaa ifutike vizazi na vizazi.
and for the first time,
Kwa maana hiyo basi,
for that meaning,
nilimuona amefungwa
I have seen that spirit was
aliyekuwa anasababisha aliyekuwa analeta sumu duniani amefungwa.
that was bringing the poison to the world has changed.
Lakini unachokiona sasa
But what you're seeing for now,
ni sumu aliyoiacha. Mungu ananiambia toka tarehe 1 mwezi wa 4
God is telling me since from
aliyetumwa kuja kuua amefungwa,
the one who have been sent to come to kill,
ila sumu aliyoleta ndiyo unayeyaona leo, lakini nayo itaisha.
but the poison that he was that's what you're seeing today.
Naomba unisikilize kwa makini. Nilichimbua vitu fulani kama prophet
I have searched certain things like a prophet.
kwamba kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu nilionyeshwa jeshi.
Why has been
Hebu sema jeshi.
Because I was shown an army.
Nilionyeshwa maelfu ya watu
I have shown thousands of
ambayo yule pepo aliwachukua. Yako mambo huwa nimekuwa nikiyasema na watu wanachukulia vya kawaida, lakini sio vya kawaida.
There are things that have been said and people they have taken it
Kwanza nataka niseme kitu kimoja.
I want to speak one thing.
Kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, kuanzia mwaka 2007 kuja mbele, shetani amepata pigo kubwa sana.
For the 13 years that has passed, since in 2007,
Amepigwa kuliko unavyofikiria.
the devil has been hit.
Na usiwaonage watu wanafanywa deliverance hapo ukafikiri ni vitu vya mchezo vinafanyika.
Don't think that
Shetani anatandikwa vizuri sana. Na kwa sababu hiyo alitengeneza mazingira, walitafuta process, wakachafua dunia ili wapate uhalali wa kupata roho za watu.
and for that reason they have find a of dirtifying
Ninachokisema ni nini?
What I'm speaking is,
Nimeona maelfu ya watu ambao wamekufa kwa ugonjwa wa corona.
who have died.
Hakuna hata mmoja ambaye alifikia wakati wake wa kufa.
There is no
Moja.
has been reached the time to die.
Cha kwanza ni hicho. Cha pili kilichoniletea shida zaidi, hakuna hata mmoja aliingia mbinguni.
Second is, there is no single of them that
Wote wako mikononi mwa shetani. Yule alitumwa kuja kuwachukua watu wakawe watumishi.
What I mean is, he was sent to come to take people to be the servant of the devil.
Sasa swali langu nikuulize wewe Mkristo,
Now my question is to ask you,
ni watu wangapi wamekufa kwa corona? Hawajafa wale watu, kuna sehemu wameenda, kwa sababu wamenyang'anywa maisha yao.
they have not died. And because they have been taken their life,
Sasa wanaenda kulazimika kutumika kipepo. Na ishu kubwa sana ni kuharibu ushirika
and for the many is to destroy
kati ya Mungu na mwanadamu.
the communion between God and the man.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mwenye uhalali wa kumiliki dunia ni mtu.
Because
Ajabu nilichokiona ni kwamba kila nchi walitaka, kila taifa walitaka zaidi ya damu ya watu 1000.
The surprising thing that that every nation, every nation
Namshukuru Mungu, taifa la Tanzania haliko listi,
I thank God, in the nation of Tanzania is not on that
hawajaifikia na mpaka nimetoka kwenye maono nimemwacha Lucifer alikuwa na hasira kubwa sana, kwa sababu tayari imesimama ulinzi usio wa kawaida kwenye hili taifa.
angered. Because there is a protection in this nation.
Nataka niseme kama nabii, kama wewe ni mtakatifu na umeomba vizuri, maombi yako yamefanya kazi vizuri sana, lakini kuwa makini.
And I want to speak as a if you are a saint and you have prayed your prayers have worked well, but
Na waonya watumishi wa Mungu msimame, makanisa yasimame, watakatifu wasimame.
I'm warning the churches to stand, the saints To stand.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu iko hasira ya shetani
There is an anger of the devil
ambayo ameiona juu ya baadhi ya watu ambao wamemsimamia kwamba hupiti Tanzania.
that I have seen
Lakini pamoja na hayo bado tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo.